Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza khutba kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishe kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwenye kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu ajalie wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin. Leo khutba yetu tumeitaua iwe na unwani mzito sana, unwani ambayo kwamba yamuhusu kila anayefanya kazi na wenzake, hadaya almuwadhafin, hukmu ya kupeana tunu kwa wasimamiaji wa mambo. Mwenyezi Mungu amekuweka mahala, hukumu ya kupewa zile zawadi, nini hukumu yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Sadaqa Allahu alazim. Aya ya 281 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi nyinyi ambao kwamba ni waumini, muogopeni, ogopeni siku ambayo kwamba siku kama hiyo mutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida, walillahi almathalul a'la, ikiwa wewe una bosi wako au mkubwa wa nchi amekupa kazi na akakwambia ukifanya ufisadi, ukifanya uharibifu, nenda wendapo, lakini kuna siku nikikupata, kuna siku nikikukamata, ndio siku hiyo utanijua mimi ni nani. Na wewe wamjua kwamba yule alokwambia maneno kama yale, una uhakika akikutaka atakupata. Wajua saa ingine mtu aweza kukwambia wewe endelea tu, lakini iko siku utanifanya nini? Utanipata wapi? Lakini una hakika yakini. Wajua sisi na watoto wadogo twatofautiana katika baadhi ya mambo ya kuamini. Wakati wewe mtoto mdogo akikukosea, na nikizungumza mtoto mdogo ni yule miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, sio mtoto tena aweza kwenda kufanya alitakalo. Mtoto mdogo ambaye kwamba wajua yeye hawezi hata kukaa nje nusu saa, lazima arudi nyumbani. Wakati mwambie usifanye wewe, wacha kufanya hiyo, akakimbia, wajua utamwacha atakimbia, lakini wewe una yakini, una imani kamili kwamba namna atakavyokimbia mwisho wa kuisha atafanya nini? Atarudi nyumbani. Hii ni Imani hii ingekuwa ndio imani yetu tu ya kuwa sisi Waislamu tuna yakini mwisho wa kwisha tutarudi kwa Mwenyezi Mungu na atuhisabu, tungekuwa sisi Waislamu hakuna anayefanya makosa. Watoto wadogo watushinda kwa imani. Angalia wewe, chukua mtoto mdogo wa mwaka, yani mtoto tayari ajua kucheka, mwaka mmoja na nusu, mchukue umrushe ule mtoto. Umemrusha yuko juu, yeye wacheka. Ilikuwa kawaida kama mimi nikuchukua wewe mtu mzima nikikurusha utaogopa. Kwa nini? Kwa sababu wajua sitokudaka, nitakuacha ufanye nini? Uanguke. Lakini yule mtoto iwacheka, ajua yakini kwamba wewe mzazi wake huwezi kufanya nini? Kumwacha akaanguka. Yuko juu angani, wewe umemrusha, lakini yeye yuwacheka, ajua nikikurubia babangu atanishika. Angalia imani gani walionayo. Sasa na sisi angalau tungekuwa na imani, ingawa mfano huu wakwambia unapopigwa na matatizo usiogope. Ni kama yule mtoto yuko kwenye matatizo, yuko angani, lao mikono ikiparalyze. Imekuwa kama yule bwana mmoja atoka choni, amemshika mtoto akamrusha, amevaa tauli, kumrusha tauli imeanguka, hajui sasa ashike tauli, hajui ashike mtoto, na uko mbele za wakwe zake. Sasa mtihani mkubwa. La, hii yatupa mfano kwamba wakati kama yule mtoto alivyorushwa, hako mikononi mwako, lakini ana hakika kwamba kuna mtu atamzuia asianguke. Na wewe unapopatikana na matatizo, jua hakika una Mola yuko pamoja na wewe. Suala, je, wewe uko pamoja na yeye? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi waumini, jamanini, ogopeni, kuna siku mutarudi kwangu mimi. Hiyo siku ya kurudi kwangu mimi, kazi ya siku hiyo ni hini, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, itatekelewa, yani itapewa, italipwa kila nafsi ma kasabat, kila kile alokichuma. Umechuma nini wewe duniani? Wa hum la yudhlamun. Mwenyezi Mungu asema hakuna atakaye kudhulumiwa siku hiyo, la dhulma al-yawm. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo hakuna kudhulumiwa. Kudhulumiana ni sisi kwa sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kudhulumiwa. Kwa hiyo atutahadharisha siku hiyo kwamba jamanini, iogopeni hiyo siku, ni siku mzito sana. Tukiangalia tarehe min ahdi nubuwa, kila zama zikenda utaona dini kwa watu yapungua. Kila zama zikenda dini kwa watu yazidi kupungua. Na kwa nini iwe namna hini? Kwa sababu imani ya dhoofu sana sana sana. Na utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea mambo yalikuwa hayako katika wakati wake, au lilitokea moja lisitokee tena, kwa kuogopea umma yani zama zitakaokuja yatatokea kwa wingi sana. Uaminifu. Mwenyezi Mungu amekuweka katika jambo, ni lazima uwe muaminifu. Haifai khiana, haifai dhulma. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, idha dhuyi'atil amana fantadhiri saa, uaminifu ukikosekana kingojee kiyama. Nini maana uaminifu? Uaminifu ni kuwa Mwenyezi Mungu amekuweka sehemu watumikie watu, umekuwa wewe wajitumikia wewe. Na ndiyo hali iliyo hii. Utamsikia mtu, mimi nataka niwafanyie hivi, mimi nataka niwafanyie hivi, mimi nataka niwafanyie hivi, kwingi hujifanyia yeye. Wapi uaminifu? Lakini ajue huyo anayefanya namna hii ni jukumu alitukua hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Kuna bwana alikwenda katika vita. Aliporudi katika vita, alipelekwa kwenda kupokea jizia. Jizia ni kodi, lugha ya sasa tutaita kodi. Pokee kodi, huyu amekodisha shamba, huyu amekodisha hili, huyu amekodisha hichi, nenda kazipokee. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, haya mali yenu na hizi ni zawadi wamenitunukia. Sikiza vizuri, haya ni mali yenu na hizi ni zawadi ambazo kwamba mimi nimetunukiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, halla jalasta fi baiti abika wa ummik, si ungeketi kwa babako na mamako? Angalia neno lilokuwa zito hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatumii khitabu namna hii, lakini kwa kuwa kuna kitu kimefanyika hapa hakistahiki, ikambidi mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atumie matamshi ambayo kwamba ni mazito. Keti kwa babako na mamako. Halla jalasta fi baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyataka in kunta sadiqan, kama wewe kweli watu wamekupa kwamba wewe wakupenda, hebu acha hiyo kazi. Wewe ulikuwa hujachaguliwa, ulikipewa zawadi? Wewe ulikuwa huko katika shughuli kama hini, watu walikikutunuku? Kwa nini leo watu wakutunuku? Hakutosheka Mtume kumwambia yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahaba atuambia, thumma khatabana, ikabidi Mtume sasa akusanye watu awatolee khutba kwa tukio lilotokea. Tusikilize maashara almuslimin, haswa wale waliokuwa kwenye vyeo, haswa kwa wale ambao kwamba wao wasimamia mambo ya watu. Sikiliza, tukio limemfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweke khutba kamili, awaambie amma ba'du fa inni asta'milu rajula minkum, mimi humfanya mtu awe ni msimamizi wa jambo katika nyinyi, ala al-amali, katika kazi, mimma wallani Allah, kazi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amenipa mimi na mimi nikazigawanya kwenu nyinyi, nikakupa wewe utasimamia kadhaa, wewe utasimamia kadhaa, wewe utasimamia kadhaa. Fayati fayaqulu, aje mtu mimi nimempa kazi, wewe simamia, aje anambie hadha malukum, haya ni mali yenu, wa hadha hadiyatun uhdiyat li, na hii ni zawadi nimepewa mimi. Afala jalasa fi beiti abihi wa ummihi, kwa nini asikae kwao basi akaangalia, hatta ta'tiyahu hadiyata, mpaka zimjie zile zawadi. Wewe umechaguliwa ni kiongozi, sawa wa nchi, sawa wa mji, sawa wa mtaa, sawa ni wa ofisi maalumu, sawa ni wa misikiti, sawa ni wa kusimamia jambo lolote. Umechaguliwa kusimamia department yoyote, umechaguliwa kusimamia kazi yoyote, useme hizi ndio zilopatikana za katika kazi na hizi nimepewa zawadi mimi, kwa kumfanyia mtu pasipoti, kwa kumtolea mtu kitambulisho, kwa kumtolea mtu statement, kwa kumtolea mtu driving license. Wewe uko kwenye kazi hiyo, kwa nini upewe hizo zawadi? Ulikuwa huko, ulikuwa ukiletewa? Afala jalasa fi beiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatahu, kwa nini asikae nyumbani kwa babake na mamake kama kweli yeye ni mwenye kupewa zawadi aletewe huko huko? Wewe ulikuwa hujachaguliwa, wewe ulikuwa hujapewa hiyo kazi, ulikipewa zawadi kama hiyo? Leo kwa nini wewe umepewa zawadi kama hiyo? Mtume swalla sallam kisha akanena maneno haya, wallah, sikiliza hapa Mtume, wallahi la ya'khudhu ahadukum minhu shay'an, hatochukua mtu Katika hizo anazopewa hizo anaodai yeye ni zawadi, hatochukua kitu chochote bighairi haqi, ikawa amekichukua ilikuwa hastahiki. Wewe walipwa, kazi yako ni kuwatengezea watu vitu fulani, kazi yako ni kuwatolea watu title deed, kazi yako ni kuwatolea watu leseni. Kwa nini utukue tena na zaidi serikali ya kulipa na unalala juu? Sikupitishii hii plani yako mpaka unipe dogo dogo. Nyumba yako haitojengwa mpaka na mimi unipe nyumba, sitofanya kadhaa. Huu ndio kweli aliouelezea Mtume swalla sallam miaka 1400. Ewe unayemwamini Mwenyezi Mungu, sikiliza ujumbe hunu, pokea au kataa, sikiliza matokeo yake. Asema wallahi, aapa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la ya'khudhu minkum, hatochukua mtu shay'an bighairi haqi, kitu ambacho kwamba ilikuwa hastahiki. Umepewa kazi wewe kuwafanyia vijana interview, ajae na fomu mpaka chini kuwe na fomu nyingine ya kupitisha haraka. Inachapa cha pesa za Kenya zinachapa gani? Simba au Simba muovu zaidi. Hii ndio CV zaidi. Wewe lete CV, mashallah zimeandikwa vizuri, lakini hakionekani chapa cha Simba bado. Mbona zimepungua hizi karatasi? Kuna karatasi gani hapa bwana? Kuna karatasi gani bado za skuli mmekutilia, za sijui nini mahala nilipofanya kazi mmekutilia? Kuna karatasi moja iko mfukoni, itoe uiweke hapo. La ya'khudhu minkum, hatochukua mmoja wenu. Hii ndiyo hali iliyo, na hii ndiyo hali ileta uharibifu, hii ndiyo hali inayoharibu mazingira, hii hali ndio inaoleta ukame. Watu utafuta ukame ati nkukata miti. Kama ukame nkukata miti, Mungu angetuadhibu. Hawakuadhibiwa. Kuanzia zamani watu wote walikitumia kuni. Kuni hizo za nini ilikuwa? Kuna kuni bila miti? Lakini watu hawaangalii tatizo linaoleta ufukara, tatizo linaoleta kutopendana, tatizo linaoleta ukame, tatizo linaoleta uharibifu ni hizi rushwa. Rushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laana Allahu rashi wal murtashi warasha bainahuma. Laana mwenye kuhonga, mwenye kupokea, na ule mzee mfanyie takuangalia, na wewe ndao ukamwambia mzee mwangalie, pia unao laana. Wewe ingia kati na wewe upate hizo simba zako, lakini simba wako walana. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummi, keti kwenu, keti nyumbani kwenu, kama kweli utaletewa. Jiuzulu, uangalie nani atakupa, nani atakutambua. Leo umekuwa hujitukulia tu wewe, haki gani hiyo? Umekuwa hata ukitaka kitambulisho pia, mimi karatasi ya kuzaliwa hii bado, utakwenda wewe na birth certificate yako na ya babako na ya nyanyako na ya nyanya, mpaka Nabii Allah Nuh bado kuna karatasi moja haiko. Na si hiyo tu, ziko nyingi. Ukienda kwenye planning ni hivyo hivyo, taka kupitishia duka sijui, taka barabara kutengezewa, taka kufukua kisima, taka kujenga msikiti, kila jambo imekuwa lazima utoe dogodogo. Sikizeni mtakao kupokea dogodogo, hilo si dogo, wewe lione ndogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mwenyezi Mungu atuambia, mwaona ni jambo dogo, lakini kwa Mungu ni kubwa sana. Asema illa laqiya Allah, illa atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Utakutana, hakuna budi. Wewe pokea, lakini jua yakini utakutana na Mola wako. Yahmiluhu yauma alqiyama, kile ulokipokea wakibeba. Fala a'rifanna ahadu minkum laqiya Allaha yahmilu ba'iran, nitamjua mmoja wenu katika nyinyi atakuwa si amehongwa. Wakati Mtume azungumza wakati wake, hakujua kama kutakuja mambo watu kuhongana mpaka magari na nyumba. Mheshimiwa, gari nimekuletea zawadi, Kwa nini uniletee mimi zawadi? Kwa lipi kama alikuwa si mheshimiwa? Lazima ana jambo, kuna walaki. Kesho leo utaona ana project ataka kupitishiwa. Ogopa, utalibeba. Asema Mtume swalla sallam, anayehongwa ngamia, yahmilu ba'iran lahu rughaun, atambeba ngamia huku akipiga kelele, sauti ya ngamia ile yaitwa rugha. Anavolia ngamia kama ni mee, kama ni nini, ngamia we umembeba na yeye hulia, hela nyamaa derea, hatonyamaza ili watu wakuone wote. Hichi ndicho alokuwa akihongwa. Sasa ukihongwa gari litakuwa likipiga makelele, maexhaust, mahoni, hakusikizani. Beba manyumba, kuna watu watabebeshwa nyumba, nasalullah salamata wal afia. Kile unachokipokea wewe hakikisha umekipokea, lakini wakiweza kukibeba. Siku moja kuna binti alimuuliza babake, baba, mimi kweli nataka kujistiri, nijistiri kiasi gani? Ule baba akamwambia, jistiri, naweza kujiacha wazi kiasi gani? Amwambia jiache wazi kiasi ambacho kwamba utaweza kuhimili moto. Ile saizi ambayo kwamba waweza ukiwa sehemu gani ikiwa wazi ikichomeka hutosikia utungu, acha wazi. Kwa hiyo na wewe pokea, lakini jua pokea kitu ambacho kwamba utaweza kukibeba siku ya Kiyama. Wallahi utakibeba. Ikiwa ni vila utalibeba, utabebeshwa. Huliwezi, lakini hivyo hivyo, na lazima ulibebe. Waila hakuna beba ngamia. Kwa nini Mtume swalla sallam atupigishe mfano kwamba mtu atabebeshwa ngamia? Nani aweza kumbeba ngamia? Mnyama na kilo 1000 na wewe ndio ukabebeshwa ngamia. Ngamia tena ngamia liwe lapiga na makelele sasa. Au bakaratan laha khuwar, au kiwa amehongwa ng'ombe, atakuwa ng'ombe likipiga kelele, sauti ya ng'ombe mo, hakuketiki sasa kwa sauti za ng'ombe, hukera na watu. Tamani mwambie ng'ombe, tafadhali nyamaa basi, hii dharubu ya kukubeba si ndogo. Au shatan tayar, au ni mbuzi. Nendani kawaulize wale wenye mbuzi pale, sauti ya mbuzi. Sasa kama mbuzi beberu, sasa litalia kibeberu, mbuzi mke, ule utakaye kupewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumzia maswahaba hawa wanyama watatu kwa kuwa zama zake yeye watu walikihongwa hizi. Mimi nimekuja bwana, nina kadhaa kadhaa kadhaa, nina mradi kadhaa kadhaa kadhaa, tafadhali nifanyie, tafadhali mpitishie, tafadhali na mimi usijali, na hii ni chai tu bado na kitoweo. Basi jua hizo chai na zitoweo ndo utakwenda kuzibeba huko, utazibeba. Haifai jamanini, ni haramu. Unajua sisi tukizungumza ufisadi hulibana hili neno, na ufisadi ndo kitu kibaya sana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mali ni kitu ambacho kwamba watu kila mmoja akipenda. Kuna sahaba siku moja aitwa Hakim bin Hizam. Huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mtume, ya Rasulullah, nipe na mimi. Mtume akampa. Akamuomba tena, Mtume akampa. Akamuomba tena, Mtume akampa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya hapa akamwambia, ya Hakim, inna hadha almal khudratun hulwatun, haya mali ni kitu ambacho kwamba tamu, kila mmoja apenda, kila mmoja apenda mali, kila mmoja apenda kupewa mali. Na mali wewe kisia wewe mwenyewe, upewe zawadi simu, upewe zawadi saa, upewe zawadi pete, upewe zawadi ni hayo nyumba, upewe zawadi haya. Na wengine hawatosheki, hata nyumba hawatakia hapa, wataka sijui ya wapi. Tukua zawadi, upewe zawadi na Mwenyezi Mungu akujengee nyumba peponi. Hiyo ndo zawadi bora. Na zawadi bora zaidi, fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Muogope Mwenyezi Mungu katika hiyo shughuli yako, muogope. Hiyo ndo zawadi bora, kuwa mwadilifu. Mtume swalla sallam amwedhea Hakim, ya Hakim, Inna hadha almal khudratun hulwatun, haya mali ni rangi ya kijani. Rangi ya kijani ni rangi ya pendeza sana, hulwa, na ni tamu sana. Faman akhadhaha bitibi nafsin, mwenye kuyapokea bitibi nafsin, tibi nafsin, yeye mwenye kutukua astahiki kutukua yale mali. Tibi nafsin, mwenye kutoa akupa kwa kufurahia, sio akupa kwamba hakuna alternative, lazima akupe ndio na yeye atapata lake. Mtume swalla sallam asema burika fihi, hubarikiwa katika mali kama hayo. Unapopewa mwenye kukupa ajua kwamba wewe ulikuwa huhitaji, waweza kumfanyia lile utakalo kumfanyia bila ya kutaka malipo yoyote, ahitaji dua zaidi kuliko chochote. Lakini akakwambia, bwana, najua hutaki chochote, lakini mimi mwenyewe tu nimetamani nikupe. Burika lahu. Mtume swalla sallam asema huyu hubarikiwa katika kile alichopewa. Atoaye ametoa kwa kuridhia, bisakhafati nafs. Lau ingekuwa yawezekana bila ya kutoa hasingetoa. Na alopokea amepokea kwamba ni muhitaji, huingiwa baraka. La ikiwa ni kinyume, alokwenda kuomba ameomba si muhitaji, alokwenda kuomba amekiomba si haki yake kukiomba, au alotoa ametoa ghasban anhu, ataka hataki lazima atoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, waman akhadha bi ishrafi nafsin lam yubarik lahu fihi, atakayekutukua ilikuwa hastahiki habarikiwi. Si tu sikiza, na hili ndio lilioko. Wakana, na huwa huyu atukuaye, kalladhi yaakulu wala yashba, ni kama ule alaye na hashibi. Na wewe angalie, sikia mtu ana mamilioni kadhaa, mara menyakua tena mingine. Mtu aliona, yani wewe wamuhonga mtu, yeye anazo senti zaidi kushinda wewe. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam ametuambia, na haliwezi kubadilika, haiwezi kuwa ni urongo. Kalladhi yakulu wala yashba, ni kama alaye na hashibi. Siku zote wataka tu wao, wataka tu, mutakwenda nazo wapi? Na ubaya zaidi sasa, sikuwa wana mambo mazuri wayafanya, utakwenda kuwakuta na mambo ya ufisadi. Maana Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, cha halali lazima utafanyia halali na cha haramu lazima utafanyia makosa, hata kama ni utafanya. Pengine unaweza kusema lakini amejenga msikiti, niulizeni nia yake, ngaye mwenyewe Mwenyezi Mungu aijua. Haitoshi jamanini kujenga msikiti, haitoshi jamanini kuweka nyumba ya mayatima. Kwa lengo gani? Kwa nia gani? Faman kana yarju llaha wal yawmal akhir falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih. Wewe watu wakisema fulani amejenga msikiti, hata mimi nimejenga. Sasa wewe umejenga, mimi njue, umejenga Allah ajue. Fulani akisema fulani usimamia mayatima, mimi nina 50. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi. Wallahi ayuha al-ikhwa, Mwenyezi Mungu una ghera zaidi ya umuona yoyote, ana ghera kwa mwendani wake. Na ghera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki afanyiwe jambo lake kwa haramu, hataki kabisa, hataki, hakubali. Ukilifanya lazima utakuta nia yako haikuwa safi. Hataki mali ya haramu. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, iwe ni kwa ucha Mungu, ni kitu halalan tayyiba. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakikubali, hakikubali. Hata ukaita Baitullah, hata kuwa umeita nyumba ukana Masjid Izzuddin. Sijakwambia ukiona msikiti umeandikwa jina la mtu useme huyu hana ikhlasi. Nakwambia kuna zaidi kama msikiti uipe jina useme Masjid Baitullah. Kila mmoja akijua msikiti waitwa msikiti gani, ule msikiti jina lake waitwa Baitullah. Si alama kuweka jina kwamba huna ikhlasi Wala si alama kutoweka jina kwa kuwa una ikhlasi. We mwenyewe wajua ikhlasi ni kitu hata malaika hakijui. Anaokijua ni nani? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kwamba mwenye kutukua na yeye ikawa hastahiki hawezi kubarikiwa. Haiwezekani kuingiwa baraka katika mali ambayo kwamba yametukuliwa sio kwa ndia yake. Pengine waweza kuuliza swala, lakini mbona wana mamali mingi? Jamanini, baraka ni tumanina, baraka ni utulivu, ni Mungu kukupa kinaa. Ni hayo mmekwambia, ameeleza hapa, kalladhi yakulu wala yashba. Kweli wewe umebarikiwa, hula kama papwasi, wewe unao wataka wewe. Ukipita mahala ukiona jumba la nani lile, amelipata vipi? Wewe ulionayo huyawezi, na la mwingine umuonea chuki. Subhanallah, kuna watu Mungu amewapa mitihani. Kuna watu hawajui hata nyumba ya jirani ya nani, na yeye nyumba ya kukodisha, lakini Mungu amempa kanaa, ayua kwenda zake msikitini, kwenda zake dukani, kuzengea riziki yake halali yale na wana watoto wake, basi hata kikujua hili ni la nani, lile ni la nani, lile. Lakini kuna watu wataka kujua kila mwenye nacho, nani mwenye nyumba nzuri fulani, siku hizi wakaa wapi? Wewe ulonao yeye hakufikii, lakini bado hutaki mtu awe kama yeye. Kalladhi yaakulu wala yashba, mfano wake ni mfano kama anayekula na hashibi. Maashara alhadhirin, rushwa ni kitu kibaya sana. Hakikisha unalolifanya, umewekwa katika wadhifa yoyote, usipokee kinacho ambacho kwamba hakistahiki kwako wewe, usikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala tabghi alfasada fil ardh, mustake uharibifu ndani ya ardhi. Huu mujtamaa namna unavyoharibika ni kwamba kila mmoja aona hakuna tatizo, na wengine husikitisha zaidi, yakuluna amwala nnasi bilbatil, hukwambia haya mali ya umma, mimi sikula mali ya mtu. Hayo ndo mabaya zaidi, hufuja mali ya umma, haya ndiyo mabaya zaidi. Manake kuwaomba msamaha umma haiwezekani, ni maana lazima umzengee individual, kila mtu aliyoko mashariki ya Kenya, aliyoko magharibi ya Kenya. Manake shilingi ya umma yastahiki kila anayebeba kitambulisho cha Kenya yastahiki. Wewe umeyafuja mali ya kaunti, wayafuja nena mimi mali ya umma haya. Ah, jamani, na sisi tuangalie chetu. Na kufuja ni ndia nyingi, si kufuja sikutia kwenye akaunti yako tu. Sisi tulikuwa twaweza kufanya mkutano tukatumia milioni 1, lakini ingeza bwana, kunani kutupa maji ya kawaida, tutaka maji ya lesi fulani, maji ya shilingi 20 watu huno, wewe ataka maji ya shilingi 100. Hunkufuja mali ya umma. Kama ilikuwa ni mali yako ungenunua wewe maji hayo? Jamanini, tuwe ni wa kweli, ni jukumu. Ni vibaya sana kutezea mali ya umma, tutakwenda kuhesabiwa. Tulikuwa twaweza kufanya mkutano hapa, atwendeni sijui hoteli fulani. Kwani mkenda hoteli na mkizungumza ofisi yenu, mazungumzo yahitajia mahala? Mazungumzo ni mazungumzo, lakini watukuane wende mahala fulani wakakae siku mbili tatu, wala huoni mradi wowote ufanyikao, kufujwe mali, mabarabara mabaya, uchafu umeenea kila mahala. Wallahi, safari hii nilokwenda Omani, wewe ukinunua vitu vitatu, kila kitu kimoja utatiliwa kwenye paper bag, na sikujaliwa kwa wiki mbili nilokaa kuona paper bag njiani. Haileti uharibifu, haileti chochote. Ti hapa kwetu ndo huweta uharibifu. We mwenyewe ukiwa mbunifu, kila kitu cha sawa sawa. Tatizo ni watu, tatizo ni watu, si kitu, kwa sababu kitu sisi ndo tunaweza kukipelekesha. Wiki mbili nimekaa nzi, nimemwona siku moja tu basi, siku moja wallahi, na mimi niko msikitini hapa, siku moja tu nimeona nzi. Ama huo uchafu barabarani sikujaliwa kabisa kuuona.
Na pepa bagi, mimi si kwa kuondoka chumba hakiangaliliki kwa pepa bagi, na huzimizia mate nzuri nzuri, lakini tukua wewe ukifika, fadhali ungekuwa na bangi, pengine ungeambiwa nenda kavute, lakini hiyo pepa bagi ungekuwa yeo mmesikia ustadhi uko Shimo la Tewa. Hakuangaliwi ni vitu gani ambavyo kwamba vaharibu, valeta ufisadi, valeta uharibifu, valeta. Kwa hiyo mali ya umma ni hatari. Kitu chawezekana kufanya kwa 10,000, nyinyi mwataka kufanya 100,000. Kila mmoja aloridhia ajue ametukua jukumu. Mtu aweza kulipwa 50,000 aseme ataka 80,000, ameharibu mali ya umma. Na wewe ndio leo angalia bunge letu la Kenya, hakuna mswada upitao 100% kama kupitisha kuongeza mshahara wa bunge, wote upiga makofi. Hey, sawa. Ya wengine mpaka kuwe na upinzani huku na huku. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haifai jamani, kila kukicha wewe husikia ufisadi umezidi, uharibifu umezidi. Kwa nini tuwe namna hii? Kwa sababu uchaji Mwenyezi Mungu umekosekana. Ni jukumu la kila mmoja ajue ni masulia, atakwenda kubebeshwa siku ya Kiyama. Huwezi kuingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema hatoingia peponi ila nihakikishe kila mtu amerudisha madhlama, hata kama ni kwa kafiri. Kafiri, naam, kafiri hufai kumdhulumu. Hamwabudu Mwenyezi Mungu, naam, mwatie haki yake, la ikraha fi din. Kwa hiyo hataki kuwa Muislamu, usitukue haki yake. Je, wewe leo wala mali ya watu dhulman wa udwana, kwa udhalimu tu, wewe lako walipitisha haraka haraka, la watu. Subhanallah, angalia kitu kingine ambacho kwamba nimekisoma, wasokuwa na kazi huangaliwa ni mpangilio gani wafunguliwe kazi. Huku kwetu kila wafanyikazi wadogo wadogo hubaniwa. Huku kwetu kila wafanyakazi wale wadogo wadogo wakutarazak, wale ndio walikuwa wakupromotiwa. Leo wale vijana wakao mitaani wakapiga watu mapanga, ndio tutataka tuwatafutie kazi. Wale vijana walioko ndiani ufanya kazi wapigwa marungu. Subhanallah. Sasa na wale mkiwatoa mabarabarani kuuza kutarazaki, na wao watarudi tena wapi? Mitaani. Ilikuwa mwanzo hawa muwamakinishe na wale muwape mfano, angalia wenzenu, angalia yule yuauza ndizi pale, yule yuauza mananasi pale, yule yuauza mitumba pale, yule kupromotiwe mpaka kuwe hakuna kijana amekosa shughuli ya kumshughulisha. Lakini wewe ukionekana tu una kazi ndogo, zikwazo. Watu kete haswa kufikiria kuwekea vikwazo wale chipukizi katika biashara, na wale ndio walikuwa watakao promotiwe. Ununue hata kama huna haja, kumuonesha kwamba hili ulifanyalo ndilo la sawa. Lakini leo hawa kwao hawanunuliwi, kila mmoja atakwenda kwenye masupermarket. Hawa wafukuzwe nini? Pangine wenye masupermarket waondosheni watu fulani. Sasa na nyinyi wapeni kazi huko, wajazeni huko, kuondoke hii batala, jobless. Jobless ndio kitu kinacholeta uharibifu. Jobless ndio kitu kinaleta ufisadi. Jobless ndio kitu kinaleta uadui. Jobless ndio kitu kinaleta upokonyaji, uwizi. Jobless. Maana mtu akiwa na jambo la kushughulika na kila mmoja akawa ni mwaminifu katika lile Mungu alomweka. Daktari imekuwa na yeye pia mpaka tafadhali, wajua mimi nitakuwa off, hii shika, usende off, shika kadhaa. Fai jamanini, tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila department wewe ukitaka kuizungumza utaiona ina hili ina hili. Mashekhe misikitini, shika hii, tolea hutuba kitu kadhaa kadhaa. Hata hutuba pia mpaka kuna neno kadhaa nitilia hii zawadi ustadhi. Leo haifai jamanini. Atukuae ajue, atukuae ajue. Wewe ndo mwalimu wake mtoto wangu. Mashallah, karibu bwana. Basi angalia bwana, chochote hapa, chukua juisi wapelekee watoto. Nini mwanao katika kusahihisha amtilie badala 50 amtilie, muongezee angalau afike 70. Haifai. Umar bin Abdul Aziz wakati wa khilafa yake alikuja mtu akamletea zawadi. Na alisikia tu mtu akasema, yeye akizungumza, Matufaha bado. Kuna bwana mmoja alikuweko kwenye ile kikao jalsa yake, akawa na mtu amuelezea, bwana, nitaka kumuona Umar bin Abdul Aziz. Asema tena juzi mmemsikia na matufaha, na wewe shamba, najua una shamba la matufaha. Ule bwana akatukua akampelekea. Alipompelekea Umar bin Abdul Aziz akamwambia, ulikuwa wataka kuonana na mimi kabla ya kuniletea hii? Akamwambia nina mazungumzo na wewe. Akamwambia tukwa mwenyewe. Ah, ni zawadi. Mtume swalla sallam si alikipelekewa hadia akipokea, asema wakati wa Mtume ilikuwa ni hadia, ama sisi kwetu sisi ni rushwa. Mtume huwezi kumhonga. Wakati wa Mtume kweli ilikuwa ni hadia, lakini wewe umeniletea na una jambo utalitaka, naogopa nsije nikajipendekeza nikakupa kama suala nikakujibu zuri, au kama niombi nikakupitishia na ilikuwa haistahiki. Tukua mwenyewe hadia yako. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alimweka Abi Huraira Bahraini kama luwali. Abi Huraira aliporudi Madina alikuja na mali mingi. Sayyidina Umar bin al-Khattab akamuuliza, umeyatoa wapi mali haya? Akasema ni ngamia wamezaa, watumwa wamekithiri, nimefanya biashara. Akamwambia ulianza biashara na kiasi gani? Akamwambia nilianza biashara na 10,000. Akamwambia toa 10,000 kando, zibakiao zipeke Baitul Mal. Kwa nini ya Amir al-Mu'minin? Asema watu walikijipendekeza kwako wewe. Ule ndo nini wetu bwana, ule ndo kadhi wetu bwana, akija hupunguziwa bei. Takununua Sheikh, awe kwa Sheikh, Sheikh wewe tutakufanyia shilingi 50, sababu atakuja kwako ana kesi. Kwa hiyo tukua hiyo rasilimali yako, baki yao mali yote yatie katika Baitul Mal. Muogope Mwenyezi Mungu usende ukachoma. Sayyidina Umar amwambia Abu Huraira, akamwambia mimi sikujua kama kufanya namna hii itakuwa ni makosa. Akamwambia watu wangekuwa hawanunui kwako kama wewe ulikuwa si kiongozi. Watu huja kununua kujipendekeza kwa karibu, aonekane au customer wa shekhe, au customer wa kadhi. Na hasa ukiwa wewe ni kiongozi ndo huwa masulia yamekuwa makubwa, kwa sababu ulikuwa waweza kufanya usawa bila ya kupewa zawadi yoyote. Angalia namna gani watu walivyokuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuangalie leo mujitamaa, kila mmoja haogopi. Manake mimi nikijiona sina kazi, bosi wangu hupokea, amemfanya nini? Lakini usimuigize katika hilo, muogope Mwenyezi Mungu. Umepata fursa ya kutumikia watu, watumikie. Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukitaka kumjua anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ana manufaa zaidi kwa watu. Leo watu hawapendi viongozi wao, hakuna wenye mahaba, ni malengo. Usisikie na dalili wewe, hebu jiuzulu uangalie nani atakualika. Sitawaona hapa, kulikuwa na watu walikialikwa alikwa shughuli kadhaa, sasa wamestaafu, hakuna hata watao, na akitaka kuja atamwambia hakuna nafasi. Sababu ilikuwa ni nini ile? Ni kujipendekeza, ilikuwa si mahaba ya kidhati. Kwa hiyo ogopa wewe, wala usimuige kwamba mwenzako apata na we, bosi yeye wapata na mimi mfanye nini? Mimi mwenyewe mshahara haunitoshi. Kinai na hicho unachokipata Mwenyezi Mungu atakubarikia. Lakini ikiwa wewe hutosheki, wataka tena, wataka, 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 ujue kitakutumbukia nyongo. Na leo kuna wangapi Mwenyezi Mungu amewapa mitihani, watamani sasa warudishe madhlama, lakini wako kitandani, midomo imekwenda kando, hawawezi kusema, na wengine wako makaburini, wengine wako makaburini. Juzi kabla ya safari mmoja anielezea, amemuota, amwambie bwana, nina haki za watu na siwajui wenyewe nkina nani. Kumbe ni ile dogo dogo alikipewa dogo dogo, kipewa dogo dogo, sasa ataka kuzirudisha hajui. Sasa utakuja kuambia nini? Msameheni, metukua mali ya umma, metukua mali ya kijiji, metukuliwa mali ya mji, metukua mali ya nchi. Utakwenda kuwataka msamaha nani na nani? Kwa hiyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuiogope rushwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Nimalizie kwa neno hili langu la mwisho. Tuko katika mwezi wa Shabani.
Ni kweli Ramadhani ni mwezi mtukufu sana na watu hupenda kusaidiana sana Ramadhani, lakini mimi niwaambie kitu kimoja, ikiwa una uwezo wa kumsaidia mtu Ramadhani, msaidie sasa. Kwa nini? Wallahi kuna Waislamu hapa ukilitaja neno la Ramadhani khalas ufikiria nitaitoa wapi futari. Kwa hiyo mmakinishe mwenzako awe kila akitembea marhaban ya shahra Ramadhan, aitamani ajua Ramadhani ikija mtee tayari huko nyumbani, sukari iko. Ingawa wewe Muislamu hutaki uwe na wasiwasi, jua Mwenyezi Mungu hatauleta mwezi wa Ramadhani ila ataleta na kheri yake. Lakini ndio baadhi yetu sisi watu na hofu Ramadhani yao kutakuwa na naidi, kawa hana wasaa. Kwa hiyo kumsaidia mtu kwa ajili ya Ramadhani kuanzia sasa ni bora kuliko awe mwezi kwanza ukimuuliza vipi Ramadhani, mmeifunga ndivyo sivyo. Mwate mtu aifunge ndivyo ilivyo. Kuanzia sasa wapata thawabu zaidi. Wetia nia bwana, hii nimekuletea hichi kigunia cha Ramadhani, hii sukari ya Ramadhani, hii mtende Ramadhani. Ila ukijua kwamba ukimpa ya Ramadhani atakwenda kuzanya, aweke kula mfungo, enda kanunue nene, mfungo maraini nitakula halele, sijui nitakula halele, sijui nitakula nini, la haula wala quwwata. Mwambie bwana, siku ile kesho Ramadhani njoo na zawadi nitakukupa. Ukijua huyu bwana ukimpa hazitosalimika, hata kwenda kuzibadilisha. Mitee abadilisha kwa mongoka, na sallallahu salamata wal afia. Usimpe, usimpe, ngoje mpaka ile. Lakini ukimjua huyu mtu sawa sawa, mpe, msaidie, ili angalau Ramadhani mwilie kwa wema. Mwenyezi Mungu kama alivyotufikisha Shabani, inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.